Kama wachezaji?
Kwa upande wetu kama wachezaji tunamshukuru Mungu mpaka kufikia leo tuko salama na timu imejiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho, na Mungu akitujalia kesho tutapambana kupata matokeo.
Coach,
Kama wachezaji tumeridhika kwa sababu maingizo mapya yaliyokuja yanakuja kuongeza nguvu kwenye timu. Kwa hiyo tunaamini tutaendelea kupambana na benchi limejitahidi kuunganisha timu. Kwa muunganiko upo na tutapambana.
mashabiki wa Polisi Tanzania wanakutazameni nyie. Msimu uliopita mlimaliza nafasi ya 8. Tofauti na msimu ule uliomalizika, mmeweza katika nafasi nzuri zaidi. Kipi tutegemee kutoka kwenu?
Malengo ya timu kwa msimu huu pamoja na wachezaji ni kumaliza katika nafasi 5 za juu. Kwa hiyo tunaamini mpaka ligi inaisha tutakuwa moja ya sehemu ya zile nafasi 5 juu. Siwezi kusema ya kwanza, ya pili au ya tatu, ila moja ya sehemu zile tunaweza tukawepo.
Swali binafsi TARIQ, tumtegemee TARIQ yule msimu uliopita mpaka msimu huu?
Insha Allah, kwa uwezo wa Mungu yataongezeka zaidi ya pale ambayo tulikuwa msimu uliopita.
Kutambua kwamba mnaenda kucheza na Yanga kwenu kama wachezaji na kwao kama mchezaji inawapa ugumu kiasi gani?
Haina ugumu kwa sababu wote tuko ligi moja na tuko katika same league, ila wao wana professional players na sisi tuna baadhi ya professional players. Kwa hiyo naamini kwenye ligi tutapambana. Quality ipo kwenye timu yao na tutawaheshimu Yanga kama big team, lakini tukishaingia tukiwa watu 11 aside pale inakuwaga ni vita tu, hakuna cha kusema huyu mkubwa huyu mdogo.
Haya, asanteni, asanteni.
Swali la mwisho tu.
Maswali ni matatu tu.
La mwisho tunamuuliza TARIQ afu namaliza. Kwamba mmeona Yanga kwenye pre-season, mmetazama michezo yao, ni sehemu gani mnafikiri mnaweza mkawawin na kupata matokeo kwa siku ya kesho? Mchezo wa kwanza.
Hapana, huwezi kuihukumu timu kwa pre-season. Kuna baadhi ya timu pre-season ukiangalia hata Ulaya wanafungwa, lakini kwenye ligi wanafanya vizuri. Kwa hiyo usihukumu timu kwa ajili ya pre-season. Kwa hiyo tunasubiri ligi itakavyokuwa inaendelea, tutaona matokeo yanavyokuwa.
Haya, asanteni.